Panga pangua.
Naamini kwamba sijachelewa sana, tunaweza kuendelea na kikao.
Ndiyo mkuu, hujachelewa sana.
Hujachelewa sana.
Mama Deriki, umefikia wapi?
Mkuu, ninachohitaji kwa sasa ni nguvu tu. Nahitaji kuushinda moyo wa yule mwanaume. Natumia kila aina ya madawa, ila sioni faida.
Tatizo lako wewe ni sifuri kabisa, upendi kutoa sadaka. Hebu toa sadaka ya damu uone mambo yako atakavyonyooka.
Hilo nitalifanyia kazi.
Ehe, kuna mwingine mwenye shida? Maana leo nataka mwenzenu nikamwandalie mbaba wangu mikaango mezani mpaka kitandani.
Ah, mkuu, si ulisema leo nije nyumbani nile?
We koma, afu umeishia wapi ile kazi?
Kazi inaendelea vizuri, bado sehemu ndogo sana.
Sehemu gani hiyo? Na kwa nini ikushinde?
Nguo ya ndani ya Subira aliyovaa baada kutoka kufanya tendo, hiyo ndio sina. Nikiipata mchezo umeisha.
Fanya juhudi ukamilishe hiyo kazi. Kwa heri.
Oh, kaka Duchu, samahani, bora nimekuona, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Acha ujinga wewe. Ungekuwa umekuja na gari hapo ungeniambia gari hili la kwako au? Oya, usinizingue boy.
Basi ngoja nirekebishe. Nilikuwa nakuja kwako, bora tumekutana hapa tumalize kabisa.
Sema unasikilizwa.
Najua sio kosa lako, ila ndugu yangu kaa mbali na Subira. Subira ni mwanamke ninayetaka aje kuwa mama wa watoto wangu.
Oya mwanangu, tena sikiliza. Nitakuzingua sasa hivi. Subira, Subira, Subira nimemzaa mimi au? Oya mwanangu, tena ukikutana na mtu kama mimi siku nyingine usisubutu kabisa kumtaja Subira. Umesikia boy? Kenge mmoja eh.
Ah, mzee wa kulelewa. We mzee unapenda la wewe utakufa vibaya.
Sasa kuna ubaya gani mtu akifa juu ya mgongo wa mtulinga? Mwambie nawe kimbombao chako akubebe avunjike shingo. Mtu baada unenepe mwanamke wanenepa wewe mwanaume unatoka kitambi mshenzi. Acha mimi nikaenjoy zangu ndani wa mtulinga.
Ukaenjoy kitu gani? Mke wako ameniambia kila kitu. Wewe ukipiga kimoja chali, una nguvu za kiume.
Hata wako naye kaniambia hivyo hivyo. Kiufupi mimi na wewe ni hatuchekani, wote ni wale wale.
Tena bebi, na ile ambayo nilikwambia ile siri ile, hata usimwambie.
Ah, ile siri kubwa. Anamwambia mimi siwezi kuficha siri. Bonge, mke wako kaniambia kuwa huwezi kushiriki tendo mpaka ulambwe chuchu.
Sasa unacheka nini?
Wacha cheke kama vitu vinachekesha, sicheke, cheka mama.
Sasa mambo gani kumwambia hayo? Yaani siri za kwangu unamwambia bwana wako kichaa?
Tena koma. Wewe si ndio umeanza, mwenzio anamaliza.
Tena ngoja nije kuita wapangaji nayo je kushuhudia. Wapangaji! Wapangaji!
We Kicheche.
Sikieni muone baba mwenye nyumba.
Cheche utani basi.
Njoni. Muangalie lile bonge mlambo wa chuchu. Huyo! Bonge mlambo wa chuchu.
Kwenye hii nyumba sipoangalia litakufa jitu.
Mbavu zako.
Jamani, mapenzi yana Nitatiza eh. Sasa mapenzi jipya eh. Mbona raha. Sontojo la leo. Lazima akija mbaba wangu nimuulize kwa mahaba. Mbaba wangu, mpenzi wangu, switi, hani, nyonga mkalia hini, utakula ndoni hao ule kwanza, na lazima akale kwanza. We mbaba we, utanioa mimi? Nimpigie.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi? Mimi nikwambia sitaki, usinilazimishe.
Wewe si ulisema utakuja kula, mimi nishaandaa chakula.
Sawa. Subiri hivyo hivyo uone kama mimi nitakuja.
Wewe si ulisema utakuja kipenzi, tena utakuja na jibu zuri. Eh? Kipenzi wangu, baba wangu, mimi nishakuandalia chakula. Halo? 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 Hi, amenikatia simu.
Vipi mume wangu? Mbona unaongea kwa hasira hivyo? Au ndo mambo ya Subira?
Ah, kuna wapuuzi tu wananisumbua sumbua mimi.
Sasa jamani, nimekosa nini eh? Nimependeza mtu wa kike, nimenukia na rudi wangu, eh? Nimepika chakula kizuri kama hiki, nimekosea wapi mimi kwa nimemkosea nini? Hapana.
Usihangaike wakati mimi nipo. Usiteseke. Mtani ni kugumu sana. Chakula kitupwe kamwe.
Wewe nani amekwambia uje kwa njia hiyo? Eh?
Acha kwanza nile.
Wewe mchegeni nakula nyama roast. Potea hapa.
Subira ameshabadili maamuzi au bado kashikilia msimamo wake ule ule?
Bado msimamo wake ni ule ule, kumpenda likijana lake la Singeli. Yaani ananikela huyu mtoto.
Subiri. Akigoma mwache aende kwa huyo mwanamume wake anamtaka mpiga singeli. Alafu tuone kama ataishi naye. Kwani bado yupo ndani humo?
Subira hayupo, ametoka.
Sikia. Mimi natoka hapa. Akirudi ongea naye. Afate kile ninachokitaka mimi baba yake. Na ikiwezekana leo hii aondoke.
Sasa ndugu wangu, wewe unahisi utafanikiwa? Yaani mimi kama rafiki yako nakushauri bora tu uolewe na Alifu. Huyo Duchu hata mwendani afuata eleweki.
Yaani mimi ndo nishampenda shoga yangu. Yaani sijihisi kabisa kama nitaweza kukaa na mwanaume mwingine zaidi ya Duchu. Yaani siwezi.
Wewe utakuwa umerogwa sio bure. Wewe umerogwa. Yaani wenzio wanaitafuta ndoa, wewe unaipiga teke. Wewe utakuwa umerogwa shoga yangu, sio bure. Sio akili zako kabisa.
Yaani mimi naamini moyo wa Duchu una upendo ndani yake. Ipo siku Mungu ataufufua na atanitambua mimi kama kipenzi chake.
Sasa halafu mzee wako sikakwambia wewe ukikataa ndoa unafukuzwa. Wewe Duchu atakupokea? Au ndo uelewi?
Sijui kama atanipokea.
Maamuzi ni yako shoga yangu. Udugu kama udugu, nishatoa zangu ushauri na kuachia wewe tena. Karibu mfalme wangu. Shoga yangu, nihudumie hapa.
Niambie mwanangu Lunde.
Uhakika niambie mjomba.
Ah, fresh mwanangu. Na siku kibao mwanangu sijapata hata shoki meo. Nahisi kabisa naenda kufa njaa. Vipi, huna ramani yoyote ya kumpukutisha mtu yoyote alichokopo nacho? Nipange mwanangu.
Oya mzee, hata mimi nililiona hilo mwanangu. Sema hapa inabidi tufanye nini? Hapa inabidi tukamguse yule manji mweusi wa pale kati. Tunamvamia usiku akaja toka dukani kwake. Tunafanya chap, tunapita na pesa zako nazo hata kama akawa na noti tatu. Si unajua zile.
Mwanangu hapo umecheza mwanangu. Yaani hapa la kufanya usiku wa leo. Tena leo hii hii. Au unasemaje mwanangu?
Uhakika leo leo mwanangu.
Au sio?
Hatufeli.
Haina noma basi.
Uhakika.
Mimi ndio maana mwanangu nakukubali askari wangu.
Hatuchekeshi, si unajua mwenyewe harakati zetu.
Yeah.
Kwanza utake chakula.
Nitakula. Ila kwa sasa nawaza nampataje Subira wangu. Unajua nachanganyikiwa dada.
Ila wewe endelea kutumia nguvu, na kama itashindikana niambie, mimi nikupeleke kwa mtaalamu huyo, tunamaliza kila kitu.
Hapana, haina haja ya mambo hayo.
Wewe jifanye hutaki mambo ya wataalamu, kisa hiyo dini yako utampoteza Subira. We haya.
Unajua kuna wakati natamani mimi ndo ningekuwa yule Duchu, ili mradi Subira anipende.
Makubwa. Ila sikia, ukishindwa utaniambia nikupeleke kwa mtaalamu wangu. Maana naona unalialia tu hapa.
Baby, hivi ni kweli yale maneno alikuwa anaongelewa pale nje?
Yapi?
Alikuwa anazungumza Kicheche.
Maneno gani? Mbona sikuelewi?
Kwamba wewe pati hisia mpaka ulambo chuchu.
Hivyo mimi unanichukuliaje? Unaniangalia kwa wasiwasi? Mimi mwamba mwamba kweli. Yaani mimi kwenye show hiki kitambi kinaingia ndani. Wewe vipi wewe unatadharau? Hayo maneno ya uongo, achana naye. Yaani mimi nisifanye tendo mpaka nilambe chuchu? Wewe unanichukuliaje mimi?
Kweli?
Ndio.
Una uhakika?
Afu mbona unanisogelea? Wewe acha mambo yako ya ajabu bwana.
Nataka nikulambe chuchu.
Ah wewe acha bwana mambo ya ajabu hiyo. Acha. Wewe acha bwana. Acha bwana. Sikia. Ili kwa lina kitu kwa jambo chache.
Ndio. Ah! Una vipi? Kichuma kisu.
Sikiza nikwambie, ili hapa haina steam. Lamba iliyoko.
Ha, kumbe kweli walikuwa wanazungumza na Kicheche kule nje. Ndio maana hata tukiwa kitandani unapata hisia kwa shida kweli. Si ungeniambia tu.
Watu wasikie, hebu njoo huko. Njoo.
Oya mwanangu 26 umeumia sana?
Nimeumia mwanangu, lakini ile sio sana nini, lakini usijali mwanangu, nina dawa mwenyewe nitajitibia tu.
Basi mwanangu hapo taratara ingia geto Kambonji. Kesho tomorrow tutasomana.
Umehakikisha mzigo uko sawa?
Mzigo uko sawa mwanangu, umetimia fresh.
Basi limeisha hilo mwanangu.
Baridi.
Panga pangua.
Hivi unafikiria Subira atamua nini mke wangu? Atakubali kuondoka nyumbani kwetu kisa yule kichaa Duchu?
Hata mimi nasubiri nione ni binti wa aina gani nilomlea. Nasubiri nione mme wangu. We Subira we.
Usiseme kitu mama. Haya ndio maamuzi yangu niliyochukua. Naondoka. Siwezi kwenda kinyume na moyo wangu, kwa sababu nitajiumiza mara mbili, kumkosa Duchu wangu na kuumiza moyo wangu. Kwa elimu.
Wewe Subira!
Wewe nikusikia jana makelele yako unapiga piga, ulijua sitakuja?
Wewe wanangu, nyosheni pale pale kwenye hilo jeraha.